Sister, mjooni.
Eh? Babu. Ndio nini hicho?
Nawaambiaje? Mimi kila siku naambiaje? Huyu msimamshe daku. Kila siku naambia msimamshe daku, mzee afungi huyu. Na sidhani kama zile funga zake za nyuma alikuwa anafunga huyu. Mtu mzima hapo analia nje Ramadhani mwezi mtukufu, barazani umekaa babu yangu unakula, kila mtu anapita hapa. Kila siku naambia huyu hafungi. Sidhani hata kama funga zake za nyuma alikuwa anafunga huyu.
Babu. Eh. Haya. Mbona unakunywa chai wakati ni mwezi wa Ramadhani na umefunga?
Yaani babu wewe kwa kutuangusha unayaweza, yaani unayaweza. Nakula tu asubuhi, mchana hujui hamna kitu tena.
We koma tena ukome,
Ona sasa, ni kupunjana tu, punjana.
Babu, mbona tufanyia hivyo? Watu wanapita hapa na huu mwezi wa Ramadhani wewe unakula, eh?
wajukuu zangu, msipende kulalamika. Wanasema hivi jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Wajukuu zangu, yaani nyie hamjui zuba gani limenikuta. Nyani mngeni kuja mkaniambia babu, kwa nini yaani mwenye kutokufunga nataka sema tu, yaani ni kitu nyie hamjui. Nyie mngeniuliza babu, umepata na zuruba gani? Yaani mnipata na zuruba ambayo nikiwa
Zuruba gani babu? Tunakaa wote humu ndani sisi tusijue elimu kukuta nini ambalo sisi hatulijui humu ndani. Eh?
Unaumwa.
hapo hapo leo mimi nimeharisha, unaona, na sheria dini nasema kwamba ukiharisha ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani haitakiwi ufunge.
Kitabu gani kwa babu kilichoandikwa?
Yohana Anthony sijui kuna kitabu si Yohana Anthony.
Babu, sikiliza nikwambie babu. Huo ujana wako ulipoanza mpaka sasa hivi uzeeni unajua mengi sana. Usitake sisi kutugeza hatuna akili. Kitabu gani kinasema mtu ukialisha uruhusiwi kufunga? Wakati kitabu kinasema Muislamu yoyote akitapika yupo kunifunga ndio haruhusiwi kuendelea na funga. Mtu ukitapika
Kumbe ni ukitapika sio kuharisha.
na ukitapika bahati mbaya, kama kweli mtu una imani unaendelea kufunga, lakini kwa makusudi huwezi ukaendelea na funga mzee wangu.
Sasa basi mimi nikajua labda ukiharisha ndani mwezi mtukufu Ramadhani haitakiwi ufunge, ndio maana nikasema kwa sababu nimeharisha ngoja niendelee ku, lakini basi ni hivi, haina shida. Mimi nimeelewa jukuu zangu. Mimi ngoja nimalizie chakula alafu niendelee kufunga, sababu nishakianzia.
Hayo makubwa.
Kuketi chakula ni dhambi, ngoja nikiendelee, nikimaliza afu naendelea kufunga, sawa?
Ah, uliona wapi ukishamaliza kula afu unaendelea kufunga.
Hata hivyo ni basi tu, yani wazee hatufungagi, yani ni majungu yenu tu, wazee hawafungagi.